Blaza, blaza. Samanini. Habari
Salama za kwako?
Sawa. Samahani, nilikuwa naomba kuulizia kwa Binti Mdangwe.
Mdangwa? Ah, kwa Binti Mdangwa kwa yule mama bonge chini yule bibi mkubwa mkubwa.
Ah, pale bondeni.
Ya, ndo hapo hapo. Kwa hiyo Binti Mdangwa nani yako?
Mamangu mdogo.
Wow, mama yako mdogo. Wow, mama yako mdogo. Kwa hiyo dada, kwa Binti Mdangwa umefika. Umefika kwa Binti Mdangwa na sio mbali kutoka hapo. Umeona njia hii? Umenyelewa njia hii? Ukishaiona njia unapita, utafika utakutana nyumba ya udongo. Unauliza kwa Binti Mdango hapo wapi, atakueleza nyumba ya nyuma yake hiyo. Ushafika. Hapo ukifuata tu njia damu.
Ya, asanteni.
Haya. Sasa huyu mwanamke ujue.
Lakini mimi mbona sura hapa sijawahi kuona hapa kijijini babu?
Huyu ni mgeni. Huyu ni mgeni. Yaani sura kabisa inaonyesha kabisa huyu ni mgeni hapa kijijini. Sababu kwa Binti Mdango fahamu. Kwa hiyo ni mgeni huyu kijijini hapa.
Oh, we au huyu utakuwa huyu msanii huyu.
Msanii.
Eh.
Yabandikwa matangazo ya kwamba kuna show huko.
Ah ah.
Sasa haiwezi kuwa msanii kama hakuna show. Basi huyu atakuwa kwa Binti Mdangwa ni mgeni huyu. Si mwanamke ni mzuri kinyao.
Ah, sio kwa muonekano ule mwanangu. Mtoto mkali, mtoto mafuta. Tondoke.
Samahani.
Mambo.
Poa. Samahani, nilikuwa naomba kuulizia kwa Binti Mdangwe.
Ah, kwa binti Mdangwe pale mbele, ila sema mimi naelekea huku, twende tuongozane.
Ah, sawa.
Haya.
Umenyelewa hapo mwanangu?
Ehe.
Kitunguu maji kwamba sisi tumetoka katika mihangaiko yetu tumekutana na bonge la kamba.
Ndio.
Kamba fulani hivi mzuri, yani mwanamke kabisa mafuta hapa. Umeelewa? Kufika pale akawa anaulizia kwa maana yule. Kwa hiyo
Yule ile mchamachibi ni chapati pale.
yule mama
Ah, kwamba si nani ule ndio.
bonge bonge yule. Baka akasema mimi namuhitaji pale, nikamuelekeza mimi. Mwanangu nilikuwa namuelekeza na mgusagusa kabisa hivi. Nimemgusa mwanangu, nimejua hadi mafuta anayoyapaka harufu yake nimeyasikia.
Wewe bwana wewe.
Nikamwelekeza namuelekeza akawa ananishikashika na mimi. Unaelewa? Kwa hiyo yule mwanamke mimi mwanangu nampata. Yaani kwa mwenendo tu mimi yule mwanamke nampata mzuri. Umeelewa hapo bwana Kitunguu Maji? Mwanamke kama nimpate, mwanamke ni mzuri. Mafuta yake mazuri. Ah.
Unajua bwana Kitunguu Maji, umshikaji anapenda sana kujifariji. Ndio.
Wewe wapi ujifariji wapi?
Sawa? Sasa unapozungumzia kama si mwanamke, si mzuri, si kamba, si alikuwa anakushikashika, wakati wa matukio yote yanatokea mwenyewe si nilikuwepo. Mwanamke haja kushikashika wala nini, kwa sababu ile siku ile wakati tunamuelekeza tulikuwepo mimi na wewe. Sawa? Na ile pale muonekano wake wote moja kwa moja ulikuwa unaongea naye, lakini yeye alikuwa ananielewa mimi.
Jua mwanangu ajipepea kwa magazeti ya buku. Nikwambie tu kweli. Yule mwanamke mimi nampata. Kitunguu Maji.
Haya.
Yule mwanamke mimi namkamata na yule mwanamke anakuwa kwangu mimi. Wewe utajua mimi nimejua harufu ya mafuta yake. Wewe unajua harufu ya mafuta yake. Wewe wapi wewe?
Sasa umeala au tumeanusa wote?
Kuyala nini? Ninampata sasa. Ucheza nini wewe?
Haya, sasa labda mimi naomba niongee kitu kimoja. Siku zote wanakuambia ngoma za watoto wadogo hazikeshi.
Zinakesha hazikeshi.
Azikeshi hiyo inafahamika.
Nimeweka vizuri hapo? Lakini ngoma za watu wazima ndo zinafanyaje?
Ndio umeeleweka. Zinakesha.
Zinakesha. Mtembea pole
Anajikwaa, eti anajikwaa.
Ajikwai.
Ajikwai.
ajikwai, na akijikwaa,
Anaumia.
Mimi.
narudia tena pointi yangu, mwenda pole
Ajikwai.
Ajikwai.
ajikwai, na akijikwaa,
Anaumia.
nyinyi mna matatizo makubwa sana. Nimetoa kauli hiyo mimi na maana yangu, na sitaki niongee sana.
Ndio.
Mwenda pole ajikwai, na akijikwaa anadondoka, na akidondoka haumii.
Nimeweka vizuri au bado hapo?
Ndio.
Maana yangu umeweza ishajulikana. Kumbe sisi wengine tumekaa tumetulia, lakini tuna maana yetu. Hatutaki tuongee sana. Ila nyinyi bishaneni, mwisho wa siku tutajua tunafanyaje watu wazima ambao ngoma zetu hazilali.
Oh. Kwa hiyo bro, wewe unaona unajipepea kwa magazeti yako ya buku au usijipepea kwa magazeti ya buku kwa mwanamke unaona mtaka.
Hapana.
Kwa hiyo unaona mtaka.
Sinaga tabia kujipepea na gazeti yasiyoeleweka.
Kwa hiyo unaona mtaka. Sawa. Kwa hiyo mimi nachokwambia kwamba bro, yule mwanamke mimi na nini?
Ndio.
Nampata.
Unampata.
Kwa hiyo sababu sisi ni watu wazima. Ngoma ya kitoto msema ikeshi.
Kweli sisi tumekufa, sisi tumekufa.
Na wewe unajipepea magazeti ya buku, utaendelea kujipepea hivyo yule mwanamke mimi nampata.
Ndio.
Umenyelewa hapo bwana Rastakid? Mimi yule mwanamke na nini?
Ndio nimekuelewa bwana kwa nini kifununyu.
Ah, asante sana.
Na mdogo nilikumisi wewe. Weacha.
Sasa mwanangu, ulivyokaa miaka mingi sana kwa mjini bila kunikumbuka.
Nimekaa nikaona nimekumbuka mamangu mdogo, nikaona nije nikuone.
Tokea hapo mimi nashukuru sana mwanangu kuja kunitembelea hapa kijijini. Sasa mwanangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Umekuja sawa, lakini utambue kwamba mimi hapa kijijini naishi na vijana vizuri, naishi na majirani wangu vizuri, naishi na marafiki vizuri sana. Sio kuja kwa wewe hapa ukatibua kila kitu. Mara huyu kanichukulia mume wangu, mara huyu kanichukulia bwana wangu, sitaki tafulani hapa.
Usijali mamangu. Yaani kwa hilo ondoa shaka.
Maana nakujua ni wasichana mjini mmetoka huko, nikija hapa basi nakupa tena funika bovu. Mara kesi, mara nini, hizo mimi sipendi. Tunaelewana?
Usijali mamangu. Kuhusu hilo ondoa shaka, hata usijali.
Ya mjini uache ya mjini, ya hapa ndo karibu nayo sasa.
Nimekuelewa mama.
Sasa sikiza nikwambie, kamalizia ile pishi lako pale.
Aya, endelea kupumua.
Basi kwa nini nisijifurahishe sasa hivi? Sasa hivi napumua tu kwenda mbele.
Asante, nishaipata. Haya, poa, baadaye. Uniambia unaitwa nani vile?
Zuena.
Oh, Zuena. Una jina zuri.
Asante.
Zuena, mimi naitwa J Queen.
Jaki?
J Queen.
Ah, ndo majina yenu ya mjini.
Hamna lina mjini gani? Mbona kawaida tu.
Lizuri.
Ah, nashukuru.
Haya, karibu.
Tushakaribia kama hivi.
Najua sasa hivi ushazoea mazingira ya kijijini.
Nishazoea tofauti na mwanzo nilivyokuja.
Najua sasa hivi ushajua mazingira ya kijijini jinsi yalivyo.
Kweli mazingira ni mazuri, yanaridhisha, sababu hiyo tokea niko mdogo ndo narudi hivi kwa mara ya pili. Kwa hiyo yani nahisi kama ni mgeni, lakini nashukuru nishapaelewa elewa.
Ah. Pazoe kijijini kwetu kama unavyoona, jua linawaka tu.
Yaani kweli nimependa mazingira, maana toka niko mdogo ndio nimerudi hivi.
Haya, poa, karibu.
Karibu pia na wewe.
Na wewe unakujaga kwetu.
Usijali, kesho tu nipo kwenu.
Poa.
Poa, niambie.
Safi za siku.
Nzuri za wewe?
Nzuri, mbona unaonekana?
Nipo.
Una habari gani shoga yangu?
Sina jambo. Hawajambo, wanakusalimia. Halo, shoga yangu dada akatoka sijui wapi huko sijui mjini anajishaua.
Shoga yangu. Ana nini shoga yangu? Mtu mwenyewe ana sura mbovu.
Ananitibua. Ah, kwanza hebu tuachane naye. Niambie.
Fresh.
Hajambo.
Shemeji yangu nimemisi.
Ah, anazingua akabadilika.
Anazingua nini tena?
Hivyo yani.
Mchongo.
Mchongo gani?
Sasa hapo usikate, usianze kukataa, unaona unaanza kudalili za kukataa wewe. Zuena bwana. Mimi bwana, mimi nina tatizo. Tatizo langu mimi kubwa kwamba mimi namtaka yule binti mpya. Unielewa? Sababu mimi naona kabisa ni dalili za mimi kumpata yule zinakuwepo endapo ukinisapoti. Unielewa? Sababu mimi nikakaa nikawaza, nikasema mimi nitafanyaje? Sababu mimi nikiangalia mimi mwanaume alafu ndio hivyo na ung'eng'e mdomoni mna nini? Nina ung'eng'e. Kwa hiyo nitashindwa kujifungua. Kwa hiyo nikasema bora nikutumia wewe uende. Mimi nampenda yule pa mwanamke mgeni yule alikuja kijijini juzi, mimi nampenda.
Mimi nitaweza kweli? Unajua mimi sina ukaribu naye kivile kama alivyokuwa Amina.
Ah, Amina nini? Jua mimi Amina yule sijamshirikisha hivi Amina alivyo kama anaumwa. Ukimwona hivi kabisa hivi unaona kama viumauma vidudu vidudu vinavyo usoni kama anaumwa umwa sana. Kwa ningemshirikisha huyu. Sija akaniharibia na mimi yule hivi kama wewe. Wewe mimi naelewana hapa kijijini. Zuena, fanya hivyo. Nifanye mpango mimi mwenzio.
Basi sawa, nitajaribu.
Ah, sio kujaribu, inapo inabidi ufanye. Wewe ukishajaribu utashindwa. Unaelewa? Mimi ukinifanyia mpango, mimi nakupa wewe maarufu kijijini hapa kama Mbaruti. Eti Mbaruti. Hapo nimekukosea. Sio kama Mbaruti, nitakupa umaarufu mkubwa kijijini hapa. Mimi nitafanya vyote ninavyoviweza huko nifanyia mpango pale na wewe maarufu. Nifanye mpango ule pale jamani.
Basi sawa, ila chochote kitu.
Sasa. Ah, mimi nitakupa chochote unachokitaka wewe. Mimi ukisema miogo nakupa, ukisema hela nakupa, na ukisema kitu chochote kile mimi nakupa endapo mwanamke nimpate, sababu mwanamke mimi ndo mtu wa kwanza kuonana naye kijijini hapa. Ukimwambia tu yule aliyekuelekeza kwa mama yako yule ananifahamu. Umwambia tu aliyekuelekeza kwa mama yako yule hivi na hivi ananifahamu. Kanipambe huko kaniweke kanipaki mafuta nionekane mimi bora. Umenifahamu?
Basi poa.
Mimi mwanamke nampenda sana sababu ndio maana kwanza sisi tunaweza kuonana naye kijijini hapa. Kwa hiyo ukimwambia bwana yule mshikaji ambaye alikuelekeza yule ananijua.
Ah.
Umeelewa?
Haya bana, basi poa, nitamwambia hivyo.
Wewe nafanya hivyo, jua bwana sio ngeni na mioyo.
Haya bana, poa.
Haina shida, mimi nasubiria subiri hapa mambo jua liwake wake nivute kisokoto changu niende. Ila usisahau Zuena.
Poa.
Zuena usiniangushe. Ah. Zuena ukifanikisha hilo jambo mimi nitafanya vyovyote ninavyoviweza.
Mimi ndo maana huwa napenda sana sana yani nikutembele tembele japo nichangamke kweli. Yaani at least unanipanipa company. Na kuaga nimkoboa hadi hatari.
Usijali mwaya, karibu.
Asante, nimeshakaribia, tumepiga story, tumeenjoy. Yaani mimi siangalii mtu, najiamini sana.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Yaani wewe na Zuena sijaona kabisa marafiki kama nyinyi. Nafurahi sana, najikuta kama ni mwenyeji hapa kijijini.
Mimi ndo Amina, mwingine photocopy.
Sawa, kama nivyo tuko pamoja, hamna shida.
Poa pamoja.
Karibu.
Poa.
Bwana dadangu, mimi kama ni jinsi nilivyokuambia, mwanamke wenyewe ndo yule mwanamke, yani nampenda sana yule dada, yani nampenda ukweli.
Mdogo wangu, kwa ushauri wangu tu sikushauri kuwa na yule mwanamke. Mwanamke ametoka kiko mjini. Haumjui, hamjuani, leo ndo aje kuwa mke wako kweli?
Lakini dadangu, unajua kitu, yani siku zote kipendacho roho, na mimi roho yangu pale ndo imependa.
Sio, lakini sitaki uwe na yule mwanamke. Nimemaliza.
Ehe, unanitafuta nasikia.
Bibi wewe ndio nilikuwa nakutafuta vizuri sana, nikupe vipande vyako. Shoga yangu, umetuacha sisi ndugu zako, umeenda kumshobokea yule binti, kati binti wenyewe malaya. Afu unamshobokea. Kisa katoka mjini, hujui katokea wapi, unaenda kuvamia tu. Utaenda kuvamia vitu visivyoeleweka.
Kwa wenyewe kinawauma.
Ndiyo kinatuuma. Kwa nini utuache sisi mashoga zako uende ukamfuate yule?
Yaani acheni ushamba nawaambiaga. Acheni ushamba hapa kijijini, nyie ni washamba. Msione tu mtu uko na mtu basi mnakuwa mna mind.
Sio ushamba.
Fanyeni mambo mengine lakini sio hivyo.
Sio ushamba, nishakwambia utajua mwenyewe.
Naona akina Zuena. Habari zenu?
Poa.
Naona siku hizi mnatembea na wazungu kijijini hapa. Ah, habari yako dada?
Safi mambo.
Salama tu.
Mbona siku hizi tuletee nyanya?
Mimi kule mbona ninapita pita? Sema nyinyi siku hizi hamuniungishi.
Umekuwa busy sana.
Hamna bwana, mimi nipo bwana.
Sasa hivi umekuwa mvivu sana, nyenye chungu uleti.
Nyanya chungu ninaleta. Sema katikati hapa tulikuwa hadi mwalimu hivi tulifarakana, si unajua. Mimi nitaleta nyanya chungu, sijui karoti zote mimi nitaleta. Basi mimi ninafika kwanza mbele hapa.
Kwa hiyo siku hizi bado uko kule?
Nipo kule kwa kina Mohamed bondeni kule.
Haya, acha sisi tuwai ba.
Haya basi nitaleta.
Usisahau bana kutupitishia. Una maneno mengi kweli.
Siwezi kusahau bwana. Yaani fursa hizo.
Watu wenye bahati zenu.
Asema unajua mimi mwenyewe na nyota toka utotoni, kwa sababu hata mimi mwenyewe unavyokanitazama hapa toka nimezaliwa siku hiyo hospitali pembeni hapa alizaliwa mtoto wa kike hapa. Siku ile ile akanitongoza. Kwa hiyo sishangai.
Sasa anahitaji jibu.
Sema hapo inabidi nisikubali haraka haraka. Na mimi nikaze kidogo, asije akaniona limbukeni.
Ah, bwana wewe.
Nikikubali haraka haraka atanizalau. Wewe hapo kamwambie tu yeye anasema anafikiria.
Ila nilitaka ubuyu wa moto moto nimpelekee.
Wewe usijali. Mimi nielewa?
Haya, poa.
Wewe mwambie anafikiria. Sawa?
Haya, poa.
Hello. Hapo na mimi lazima niweke ujasiriamali nikaze.
Haya.
Haya bwana. Kwa hiyo hapo ndo smartphone.
Unataka tupige picha?
Mimi maswala ya kupiga picha sitaki mwenzako.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu hapa kijijini walikujaga wazungu hapa. Wakanipigaga picha wakanimulika mulika. Sasa picha zile hawakunilipa toka zilizo nikaenda huko Ulaya huko. Basi mimi toka siku hiyo maswala ya kumulikana mulikana yasipendi.
Hamna bana.
Sijisikii. Sema wewe. Sema hapa kidogo tukute watu tulivyokuwa tunafanya. Sijui tungekimbilia wapi.
So rahisi.
Sema wewe kuweza, wewe hapo kuweza sana maswala haya. Bana cha ukweli mimi nakupenda sana.
Lakini umezidi mimi.
Kweli. Na mimi leo kusema ukweli nimefurahi.
Umezidi mimi nilipofurahi.
Kweli.
Mchumu basi. Mchumu.
Mimi bwana ugali nilionkula ule pale ule. Maswala ya kupigana pigana chizi haya.
Mchumu bana.
Siko vizuri. Umeridhika?
Nimeridhika japo senyewe umenibania.
Wewe umeanza bwana. Haya nipige mimi. Nimenichoma. Hapa tunakaa hapa, watu wakipita hapa watajiuliza wale manini?
Lala basi. Lala.
Watajiuliza wale manini?
Unamuogopa nani?
Nani muogope nani?
Nzito.
Tanzania hii ya kwetu wote. Tanzania hii ya kwetu wote. Nimuogope nani mimi?
Wa sasa mwanangu. Unajua mimi bwana nimefanya uchunguzi sana, yani sana. Yule demu yule ambaye tunafuatilia kwa kila siku. Nimefanya uchunguzi wangu leo. Yule bwana anatoka nani? Anatoka na Kamevunda.
Kamevunda? Sasa jamaa, yule jamaa wangu Chono, unapoongea kitu uwe na ushahidi ujue. Uwe una uhakika gani au una ushahidi gani kama Kamevunda anatoka na yule mwanamke?
Ndugu yangu mimi kwa kila siku akitoka ile pale, mimi lazima nifanyie nini uchunguzi. Sasa mimi mpeleleza mpaka mazingira. Huko ananielekea wapi? Uko na kule mzee kafika pale, yani kafuata mshaji kule kule bustanini. Mimi mwangalia mara kaingia ile wamekumbatiana na Kamevunda. Sasa mwanangu mimi hapa nikasema ile jambo siwezi kuwa nalo mimi peke yangu. Kwa sababu ile ndege kaja huku tumemfuata sisi wenyewe, kuna tena nanipi hapa nini nikufikishie wewe.
Da mwanangu, hilo jambo mimi limeniuma. Jua Kamevunda jambo analolifanya anatumia junction. Yaani jambo ni mbaya kabisa analolifanya Kamevunda. Sababu hapo anaingilia maamuzi ya mtu. Umeelewa? Hapo Kamevunda anaingilia maamuzi ya mtu. Ukitafsiri hapo basi utagundua kabisa Kamevunda anatukosea sisi.
Sasa wewe unafikiri sisi hapa tufanyaje ndugu yangu?
Yule Kamevunda mimi nitamsaidia mimi na wazo.
Leta wazo gani sasa tena?
Kamevunda ana mchumba wake anaitwa Sofia.
Okay, yule dada yule. Sasa kwa hiyo unafanyaje?
Mimi na wazo kwa Sofia. Plani yangu inaanza kwa Sofia. Plani yangu mimi inaanza kwa Sofia. Hawezi kufanya upumbavu kama sisi.
Sasa kaka, plani gani?
Wewe niachie mimi. Ila plani yangu mimi inaanza kwa Sofia. Hili jambo ametukosea sana. Sisi wanaume na sisi. Mnifahamu? Sisi na sisi wanaume. Kwa hiyo mimi jambo ametukosea, mimi naanza plani yangu kwa Sofia. Wewe niachie mimi.
Sasa ndugu yangu, wewe ile wazo lako kaa nalo ile mradi tulitimize na pia lifanye kweli jambo.
Wewe
Mwanangu bwana nimekuona.
Ehe.
Niambie. Mwanangu mimi nilikuwa kutafuta muda mrefu sana. Naomba niulize maswali yangu hayo.
Matatu.
Wewe ni dalali sio dalali?
Dalali wa nini?
Nauliza tena, wewe ni dalali sio dalali?
Dalali wa nini?
Wewe mwanangu wewe Masudi wa akili huna. Wewe sio unadalia viwanja, wewe unamchukua demu wangu mimi ndio kwa washikaji.
Alikwambia maneno hayo ni nani?
Wewe una akili?
Alikwambia ni maneno hayo kwanza?
Mwanangu wewe je, kuona kama mwanaume mimi nishakukuona kabisa wewe unamchukua mwanamke wangu mimi unampeleka washikaji, mimi nishakuona mara kibao mwanangu.
Acha mambo yako bwana.
Alafu angalia maisha ujue, angalia maisha ujue.
Pia angalia hivyo hivyo rafiki yangu. Wewe mbona anafanya hivyo? Nani alikwambia maneno hayo?
Aha. Sasa kama ni mwanamke wako tabia yako endeleza. Mimi nitakupasua. Mimi sikuogopi.
Mimi uniogopi.
Ah, mimi sikuogopi. Ah, mimi sikuogopi.
Sawa.
Hapo ni maisha tu. Sio kenda garamikia pale.
Poa. Poa tuna shida wala nini?
Sio vipi wewe unataka uboya demu kwako wewe.
Sawa tu bwana. Nenda bwana, naona maneno kuongea bwana.
Wewe sio unadalia viwanja, unadalia demu, wewe bwege nini? Mangalie makalio anakaa flampeni. Wewe ndio wake za watu, mimi nagaramikia. Wewe unamchukua unatoa kwa washikaji. Baada ya kuchukua nyanya upeleke kwa watu, unamchukua demu wangu mimi. Jiangalie sana bwana. Haya maisha kabisa. Kuna vitu vingine vya kuangalia katika maisha, lakini sio vitu kama hivyo hapo hivyo. Mimi nitaua. Hela zangu mimi natoa kila siku ujue. Umeeleweka vizuri au sieleweka? Angalia haya maisha tu. Mpumbavu wewe. Mimi natafuta ukili. Mimi natoa hela, wewe unamchukua, unapewa kwa kila kiembe. Kiembe ni mtu mmoja mbaya sana. Akipata kidogo yule anapata hela nyingi. Mpumbavu.
Odi. Wenyewe. Vipi tena, mbona mpaka saa hizi kuna tatizo?
Nyinyi hao hapa kwema, sijui kwenu kwema.
Habari hapa. Fresh kwema.
Karibuni,
Asante sana.
karibuni.
Bwana, sisi tumeshakaribia ujio wetu hapa. Sisi na jambo moja ambalo nataka kukuambia kwamba jambo linalofanyika hapa katika kijiji chetu au katika mtaa wetu si jambo zuri. Umenifahamu hapo? Inabidi tupe jambo moja ambalo jambo la msingi kabisa. Sisi tunafahamu kabisa Kamevunda na wewe mkoje hapa katika kijiji au katika huu mtaa. Na leo nafahamika. Ila Kamevunda anachukua jukumu la kutembea na mwanamke mpya aliyekuja hapa kijijini.
Nini?
Mwanamke mpya anatoka naye.
Hapana, hilo jambo haliwezi likawa.
Sasa wewe ni kipi usichokiamini?
Mimi najua Kamevunda hamna mwanamke yote anayempenda hapa kijijini zaidi yangu. Kwa mnavyokuja kuniambia kwamba Kamevunda sio anatembea na demu gani mpya, sio ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Kamevunda anatoka na yule mwanamke aliyekuja hapa mpya kijijini. Sisi tumekuja kukupa ujumbe huu, wewe ni dada yetu. Mambo anayoyafanya yeye, anachukua maamuzi sheria mkononi kutengeneza hicho kitu anachokitengeneza. Yeye atachukuaje sheria mkononi? Yeye askari. Hebu tuelewe sisi na akili zetu timamu.
Mungu wangu. Hivi mnachoongea ni cha kweli lakini niambie.
Sasa sisi tusingekuwa na hakika tusingekuja mpaka hapa, mpaka uthibitisho wote tunao. Usichokiamini wewe ni kipi?
Sasa sikilizeni. Asanteni kwa taarifa. Mimi hili jambo siwezi nikalifumbia macho. Nitalifanyia kazi. Yaani siku nikija kumkuta Kamevunda na huyo mwanamke wake mnaoniambia, yaani nitachomfanyia hatakuja kunisahau kama maisha yake yote. Ndo atakapojua kwamba maharage ni mboga au kiungo cha makande.
Sio siku.
Sio siku ndo tayari tumeshakuthibitishia hivyo.
Sio siku ndio tayari tushakuja kukwambia.
Chukua maamuzi.
Okay, asanteni kwa taarifa. Na wasiwasi.
Kuni hii hapa.
Inabidi uchukue kweli muamala.
Kuni yako usisahau ya kupikia.
Asanteni bwana.
Kisha habari yake.
We Sofia, wewe ufanye kweli wewe. Fanya maamuzi.
Sasa wewe maswala ya mimi na Sofia na kuhusu nini? Wewe ule msichana kama unampenda, si unamfuata kwa muda wako, unamuelekeza. Unamueleza bwana mimi hivi na hivi. Sasa wewe unakuja unaniingilia mimi. Sema tatizo nyinyi wanaume wa kijijini hapa midomo hiyo mizito. Wewe si unafuata kwa muda wako na unamuelekeza.
Haya, sasa mimi naomba nikwambie kitu moja. Yule mwanamke mimi niachie mimi. Yule mwanamke mimi na nini nishamfuata, nishamwelewesha kanielewa. Sasa wewe na tamaa zako za kupenda mademu, angalia nitakuja kufanya kitu kibaya. Nitakuja mimi, nitakuja nitakuua. Yeye muache. Ni wako sisi. Haya.
Wanangu mnaferi sana.
Achana ule mtoto.
Yaani tatizo wanaume wa kijijini hapa midomo hiyo mizito. Wewe unaacha kuzunguka kwenda kunitongoza kwa upande wako, unakuja unaanza kunikashifu mimi, kunilaumu mimi. Wewe si kula urefu wa kamba yako, simfuate.
Akikukatalia, akikukubalia soko huko.
Sasa mimi nakwambiaje? Yule pale yule mwanamke yule, mimi ninachokifanya mimi nakuja na kuua. Naambia kabisa yule mwanaume yule ana ukimwi.
Sasa mimi mbona nishamwambia ndo umeathirika.
Mimi nishasema kabisa yule pale yule, mimi nawaambiaje wewe una ukimwi. Sasa kama unabisha wewe utaona mimi hapa naweza kumwambia wewe una ukimwi.
Mimi ndo nimemwambia kitunguu maji yule ameathirika. Wewe mbona umechelewa? Yaani wewe umechelewa. Wewe zunguka kwa upande wako, fanya mchakato mwenyewe. Yaani masela wa kijijini hapa midomo mizito. Yaani kutongoza kwenye mpaka basi mtaa nzima watajua wanatongoza sichana fulani. Sijui umenielewa. Kwa hiyo sasa chile kipindi alicho nikazungumza yeye kwamba pale bustanini pale niendelee kipande cha mbele kile, mimi nilikuwa sijaelewa.
Kwa sababu umeelewa. Ndio.
Sasa hizi pale nimemuelewa kwa sababu amesema kwamba kipande nilicho nkakilima cha bustani kile niongeze na cha mbele kile.
Wewe nawe. Ah bwana, ila nakupenda sana mwenzio.
Kweli mimi pia ninakupenda bwana.
Tena nimekumbuka kitu.
Nilikuahidi hela.
Sio ila. Ila kuna habari mimi nimezisikia.
Habari?
Ndio, na sijapendezwa nazo kabisa. Nimesikia kuna demu katoka mjini, basi huyo demu wewe ndo una mahusiano naye ya kimapenzi.
Ala kweli mimi?
Wewe kwani mimi naongea na nani?
Na bwana mimi wananisingizia.
Sikia nikwambie kitu kamevunda. Hamna kitu utachokifanya hapa kijijini mimi nisiletwe taarifa wala nisikijue. Kwa hiyo endelea tu kukataa kwamba binti huna mahusiano naye. Lakini siku nikija kubaini kwamba una mahusiano naye, nitakachokufanyia wewe na wewe malaya wako, kijiji kizima mtasimulia.
Yule pale alikuwa siku ile amepita kijiweni pale, sema katika muonekano watu walivyonitazama labda wakahisi vibaya. Mimi si mpenzi wangu bwana.
Jitoe tu akili, lakini kamfikishie ujumbe huyo mwenzio. Siku nikiwabaini, siku nikiwabaini, yaani ndio mtapojua kama maharage ni mboga au kiungo cha makande.
Hamna, mimi siwezi kufanya hivyo mpenzi wangu bwana Sofi, mimi ninakupenda. Kwa sababu mtu mwenyewe yule amekuja tu hapa nani kijijini hapa, mtu mwenyewe yupo yupo akisimama hivi miguu ile pale ile. Unaweza ukasema sijui kama zenani ze Abdalla wa pale yule anayekachonga vinyago yule. Yaani yupo yupo tu anaenda kama anarudi. Yaani yupo yupo tu.
Usiniambie.
Mimi ndio ninakueleza. Mimi siwezi nikatembea na mtu asiyejielewa bwana.
Haya bwana. Sema tu tembee naye hapo mwisho wa siku ndio.
Unitembee naye wapi?
Anataka uma.
Shoga yangu unajua.
Odi. Wewe naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini kabisa. Umenielewa wewe? Kutoka kwako huko mjini kuja hapa kijijini, usijikute kwamba ni mzuri sana kiasi kwamba kila mwanaume unayemwona hapa kijijini anaweza kuwa wako. Umenielewa?
Kwa hiyo umekuja kunishtakia, umekuja kuniambia au nikusaidiaje kwa mfano?
Sasa sikiliza. Mpenzi wangu mimi sio wa upato. Kwa shirika na mtu sitaki. Na siku nitakayokuja kukuta huko na mpenzi wangu, nitakachokufanya kijiji kichote kitataharuki. Yaani hicho kichwa nitakiweka chini, miguu nitaipeleka juu. Sasa nasemaje? Nakupa onyo. Cheza na vitu vyote hapa kijijini, lakini usicheze na mpenzi wangu.
Sio vizuri.
Nawe koma tena kelele. Sasa nakwambiaje? Jichanganye na wewe. Ndio utakaponijua kwamba mimi ni Sofia au la. Nishamaliza. Uwaga nikiongea sirudi mara mbili. Vinavyofuata ni vitendo. Mwangalie kwanza. Chezeni na vitu vyote, msicheze na mpenzi wangu.
Kwanza nashukuru sana. Ya umenipa vitu vizuri sana kwa kweli, sikutegemea kama nitapata mimi vitu vizuri yani. Kwa wanawake hapa kijijini hapa bado hawajui kabisa mambo hayo. Yaani wewe umenipa kitu kimoja kizuri sana. Haya.
Alafu vile vile mimi kitu ambacho nakusii, sipendi utembee na walugaluga ambao hawajielewi, yaani wanaume wa hapa wachimba chumvi, bora utulie na mimi hapa. Ya utakula kitu kizuri sana. Umeelewa vizuri mama hapo?
Nakuelewa, usijali.
Ya tulia na mimi hapa kidogo mwenye azi zangu. Haya.
Usijali kwa hilo, ondoa shaka.
Ni chumu kidogo basi. Ah, asante sana. Basi nifunge mlango na kusindikize. Unajua kuna vitu vingine haitakiwi. Niambia hamna huko. Kuna vitu vingine haitakiwi.
Hodi mwenyekiti. Upo?
Ah! Ustazi huyo.
Naam, naam.
Mpemba.
Naam, salamu alaykum sheikh.
Karibu sana bwana.
Haya, asante.
Wa alaikum salam. Eh bwana,
Ah, hamna tu hapa hapa sheikh.
panatosha?
Na panatosha na mawili matatu.
Umeridhika?
Hapa hapa alhamdulillah. Haya, asante.
Haya bwana wewe. Za nyumbani.
Nyumbani nzuri,
Salama?
salama.
Vipi leo umekuja kunitafuta dua?
Dua nitakuja kutaka siku nyingine, ila nina mawili matatu nimekuja ambako ametufika na ametoka hapa maoni kijijini kwetu bwana.
Karibu sana.
Bwana, hapa kijijini kwetu kuna mgeni kaingia. Wenyewe wanamuita gari la kijiji. Ndo.
Gari la kijiji? Mgeni huyo mwanamke mwanamume?
Wa kike.
Ehe.
Yeye si mtoto, si mtu mzima, si kijana, si mzee, si mume wa mtu, si bwana wa mtu. Yeye wote anapakia, hachagui.
Unamaanisha mzinifu?
Ni mzinifu kwa sababu mavazi yake anayovaa haeleweki, yeye mwenyewe haeleweki.
Ehe, endelea.
Utayasikia kwa sababu ndo bado anaendelea kukaa. Na ndo sijui anatoka huko mjini kwao huko Dar es Salaam, amekuja kutuharibia kijiji chetu, anatuharibia watoto wetu, wengine wanasoma, wengine wanaandaliwa kuolewa.
Huyo binti kafikia wapi?
Anaishi kwa ule mama bonge ule pale bondeni, muuza chapati yule.
Ah, yule mama anayepika chapati. Mama Siawezi yule.
Mule mule ndo anafikia.
Ah. Sasa mimi nitakwenda kuongea naye yule mama Siawezi. Kama nitamkuta yule binti itakuwa vizuri zaidi, niongee naye anachukua. Lakini kama haitoshi aje hapa nyumbani kwangu.
Kwa sababu ndo mwenyekiti mjumbe wetu hapa mtaani.
Nafahamu hilo.
Na yeye ndo nikaona bora nikufikishie.
Nimelipokea.
Basi sawa, hamna shida.
Eh?
Naomba tu kubwa ulifanyie kazi.
Mimi nalifanyia kazi.
Haya, shukrani bwana, asante sana.
Asante bwana. Asante.
Tutaonana msikitini jioni.
Ah, ngoja nikutoe.
Hamna shida bwana. Wewe pumzika, endelea na majukumu mengine bwana.
Basi mimi leo nitakuwa makini sana.
Alafu mwanangu unanikosea, ujue unanikosea.
Hivi yaani naomba jiangalie chini mpaka juu, afu isaminishe wewe na huyo. Mnaendana?
Sio kufanana. Wewe ujue kama shemeji yako huyu.
Sikilize. Alafu kingine, kwanza wewe una mtu wako?
Unanikosea, unanikosea.
Ha? Ovyo.
Ah wewe. Kaliona kaliona we, kaliona.
Alafu unatupigia kelele.
Ah wewe.
Naomba uondoke.
Fyoko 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 fyoko.
Ishia zako.
Mamako yupo?
Hayupo, kasafiri.
Sawa, lakini unajua mimi sichelewi.
Usijali.
Kweli nimekuita hapa uwanjani kwangu. Nimekuita hapa nikiwa mimi mwenyekiti wa hiki kijiji. Kuna watu wanaume za watu wanakuja kunilalamikia mimi juu yako. Wewe unatembea na wanaume wa watu. Wanakuja lalamika kweli. Usicheke. Usicheke.
Nakusikiliza mwenyekiti.
Wanakuja kulalamika na vitendo hivyo hata mimi sivipendi. Msichana mzuri kama wewe. Msichana ambaye ukitulia unaweza ukaolewa. Kwa nini unahangaika? Hivi kama wewe mume wako akitembea na unajisikiaje? Mimi naomba acha mambo hayo. Acha kabisa, tena acha. Sitaki kuyasikia. Sasa mimi ninachokusisitiza kitu kimoja. Kwanza unawatia aibu wazazi wako kwa vitendo unavyofanya, unawatia aibu. Achana na mchezo huo. Usicheke. Mimi naongea na kuongea kama mzazi wako. Naongea nikiwa kama mwenyekiti wa hiki kijiji. Sasa kama unacheka, mimi nakwambia wana kijiji wa hapa wakisha kuchoka wewe, wakisha kuchoka watakufukuza. Sasa angalia, utatangatanga, utaenda wapi?
Hamna. Unajua mwenyekiti nini?
Ah, sasa mbona unanishika? Ongea tu.
Unajua nini mwenyekiti? Unajua hapa kijijini tokea nimekuja.
Sasa angalia, angalia. Mpaka unishike. Heshima gani hiyo? Ah, ngoja. Heshima gani unafanya hapa? Hiyo ndio heshima?
Nisikilize mwenyekiti.
Ah, kumbe wewe umezoea. Ah, wewe.
Mwenyekiti, naomba nisikilize basi. Tunaongea tuko wawili hapa na tusikia. Unajua hapa kijijini watu wananichukia sana. Yaani tokea nimekuja sina amani na hiki kijiji. Kila mtu anaongea hili, huyu anaongea hili. Kwa naomba wazoee tu, afu nisikilize mimi.
Sasa mbona mikono yako ya moto namna hii? Mikono ya moto?
Kweli. Sio mikono tu.
Ha?
Sio mikono tu mwenyekiti.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unasemaje? Ah, lakini utanifikia siri wewe.
Nitakufichia, nani atakayejua?
Unajua wewe bado mdogo sana kulinganisha na makamo yangu.
Usijali. Ni mambo ya leo.
Ha? Eti. Awe mzuri. Jenda huko. Hakuna shida.
Yale yale nilikuwa nimeyasema mtaani na hatimaye yashatokea. Ha? Je, kwani kwa nini mimi napata kesi kila siku mtaani?
Kuna nini mama?
Mara amechukua mabwana za watu, mara amechukua waume za watu, eh? Eh? Kuja wewe hapa kijijini ndo kaanza kuharibu mambo ya watu. Kwa nini unaharibu mapenzi ya watu lakini?
Lakini mama, mbona mimi sijafanya hivyo?
Sio wewe siku unakuja pale nimekwambia kabisa mimi hapa mtaani naishi na majirani vizuri, naishi na watu vizuri. Leo nishaanza kupata kesi dhidi yako kwa sababu gani unanifanyia hivi?
Sio kweli mama.
Ina maana watu wanaonipa kesi zao mimi ni wajinga? Wamepita majumba mangapi mpaka wamekuja kunishtakia mimi? Nakwambia vipi? Kama umechoka kuishi katika nyumba yangu, beba vilago vyako uondoke. Sitaki kesi na watu. Sitaki matatizo na watu hapa mtaani. Umenielewa? Wewe mtoto gani ambaye usieleweka? Mtoto gani ambaye usisikia? Sitaki matatizo. Nakwambia sitaki matatizo. Kama umeshindwa bora uondoke. Tusitafutane ujinga katika nyumba hii. Shenzi mkubwa. Mwangalie kwanza nywele zake zile.
Umeenjoy?
Sana.
Kweli?
Nimeenjoy sana. Ama kweli wewe leli ni behewa.
Si nilikwambia. Lakini
Siamini macho yangu na nilichokiona.
inabidi uamini.
Eh?
Sasa kitu kimoja nataka nikwambie. Wale vijana waliokuwa wanajishebedua juu yako, achana nao kabisa. Achana nao. Mimi nikisikia nawafunga. Tena sasa hivi niko tayari hata kukuoa.
Kweli.
Hapo mimi natangaza kuoa.
Sijakaa unaniongopea tu hapa.
Nikuongopee nini wakati mimi nishakolea? Mimi nishakolea kwako.
Unielewa?
Pole mpenzi wangu.
Leo nimefurahi sana sababu ni furaha yangu kuwa na wewe. Jua nakupenda, naamini siku zote mapenzi hayawezi kumkosesha furaha kwa mtu anayempenda. Yaani mapenzi hayawezi kunikosesha furaha kwa mtu anayempenda kama wewe. Mimi naahidi tutakufa wote.
Hivi Atumu? Haujui mimi kama na hapo tupoje?
We tena koma. Tupoje? Tupo vipi mimi na wewe? Tuko vipi mimi na wewe?
Basi ananikosea. Basi ananikosea.
Bro, kila muda una muda wake. Omba Mungu akupende na asikupende zaidi. Twende.
Atumu ananikosea. Wewe nijue kama mimi hapa na hapa tupoje? Embe sina kati nipate. Sasa nitakuonyesha mbwa mmoja wewe. Na urafiki wetu kuanzia leo. Mjinga wewe. Urafiki wetu kuanzia leo unakufa.
Zuena. Odi. Shoga yangu kwa kukaa kimya kama unakula.
Karibu.
Asante mambo. Poa. Za masiku.
Poa.
Mambo.
Safi. Karibu maana sijakuona muda.
Wewe ndo sijakuona. Yaani wewe ndo wa kujitenga jamani Zuena. Afu kilichonileta unajua kwamba je anaumwa.
Anaumwa?
Anaumwa, yani anaumwa yuko hoi. Tusaidie, tusimwache yule, tusimtenge. Unajua mamake mdogo mwenyewe ana uwezo wa kumsaidia.
Sasa mimi inanihusu nini kama je anaumwa?
Zuena, yeye amejua hayo. Wewe ndo wa kuniambia mimi maneno hayo wakati tulikuwa kitu kimoja.
Sasa sikia nikwambie. Sina muda wa kupoteza wa kutoka hapa kwenda kumsaidia yule cha kumuona wa kijiji. Upo. Alifanya ufuska wake ndo madhara yake hayo yalomkuta. Mimi siwezi kupoteza muda wangu na mambo mengi ya kufanya, na sihitaji kujua kama anaumwa au haumwi. Yaani kama anaumwa alhamdulillah, Mungu ameona, kwa sababu yule kawa kama gari la kijiji. Kijiji chote hichi katembea na wanaume wote. Yaani wakutembea mpaka na mpenzi wangu mimi.
Kuwa na moyo wa huruma. Yule ni binadamu. Kumbuka mamake mdogo hawezi kumsaidia. Mimi naona ndo mtu wa kumsaidia.
Mimi sina muda wa kupoteza. Ni bora nifanye kazi zangu zingine kuliko nitoe mguu wangu niseme naenda kule. Mama, na umenielewa. Tena naomba utoke hapa kwetu na upaone hapa kwetu mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Naomba utoke.
Zuena, kuwa na moyo wa huruma. Yule ni binadamu kama wewe.
Lakini sio kumfanyia hivyo. Leo kwako, kesho kwake. Leo kwake, kesho kwako.
Kiukweli mimi mwanangu nakushukuru sana. Yaani katika marafiki zake wote hapa mtaani, wewe peke yako maskini ya Mungu umezidi kujitoa. Mwenyezi Mungu akujalie na moyo huo mwanangu.
Hata usiwe na shaka mamangu. Huyu ni rafiki yangu, siwezi kumtenga. Kwa ajili anaumwa eti nimtenge, atapona tu.
Yaani Mungu akupe moyo wa imani na subira. Yaani hivyo hivyo uendelee katika maisha yako. Uwe mtu wa kujitoa zaidi.
Vipi kule hospitalini wamesemaje?
Hospitalini vipimo bado vinaendelea, maana wanatuzungusha mara turudi leo, leo kama vile nilienda bado vipimo vinaendelea. Kesho mambo kuna kipimo kikubwa tukapime. Kwa hiyo ndio hivyo sasa.
Hivi si mlienda hadi kwa mganga? Ule mganga anasemaje naye?
Mganga ndio vile vile katupa dawa lakini hakuna mafanikio yoyote mimi ninavyoona, maana ndio maana mwana ni hata nafuu na bado hajapata.
Na amekula kweli?
Kama kaida yake. Asubuhi alikataa uji, ila pale kwenye chupa ile kuna uji pale.
Uji.
Njoo na bakuli tuendelee kumpa, tujaribu kwanza.
Sasa shoga yangu nikwambie. Hivi umesikia tetesi za hapa kijijini kuhusu yule shoga yangu mimi aliotoka mjini?
Mimi nimesikia sikia.
Nakwambia anaumwa. Unajua maana anaumwa, katoka na mavidonda mwili mzima. Unajua maana mwili mzima?
Nicheke halo nyuma ninalo na ningekuwepo nalo hasa watu wangekoma nalo. Huyu huyu nayemjua mimi.
Huyu huyu.
Mimi nilimwambia siku zote fanya ubaya, lakini kumbuka malipo ni hapa hapa duniani. Kutoka huko kujifanya kwamba mjini kila mwanaume anayemwona hapa kijijini anaweza kuwa kwake. Matokeo yake wamempiga juju tena, naona hilo juju amempiga dogo. Yaani wangempiga, yani angeumwa mpaka afe.
Nakwambia sasa hivi pale kabaki mama yake mdogo na Amina ndo anajishaua shaua pale kumsaidia saidia. Nikamwambia mama, mimi sitaki kusikia a wala e.
Kwa hiyo ifike wakati au ifike mahali sisi tuendelee kuishi kama tunavyo mkaishi, kwa sababu inakuwa sio vizuri. Naona mtu ametoka huko anakuja hapa kijijini anaanza kutugombanisha watu. Naona yeye katukuta kwenye kijiji chetu hichi, sijui unanielewa? Ehe, kwa hiyo sisi wanaume hatuna haja ya kugombana kisa msichana tu. Na yule pale jinsi alivyo, yule sio msichana wa kuoa. Mimi ninakueleza, yaani yule sio msichana wa kuoa. Kwa hiyo mimi nikaona nikuite ndugu yangu nikueleze. Sawa, sisi kama wanaume kijijini hapa, nikakaa nikasukuti nikasema sasa ya nini sisi tununiane kwa mtu asiyekaeleweka? Sijui unanielewa vizuri hapo?
Labda mimi niongee kitu kimoja. Kama kweli umekaa katika kichwa chako na ubongo wako umejiona kabisa wewe ndio una makosa, basi sina budi au haina budi ya kusema kweli mimi nimefanyaje, nimekusamehe. Kwa sababu yule mwanamke mwenyewe kwanza taila ni mwanamke kwanza hajielewi. Kama mimi na wewe unakumbuka tumegombana siku zile kwenye banda lako pale, kisa yule mwanamke. Mwanamke ubongo hana kichwani. Sasa jiulize sana, kwa nini mwanamke huyo ubongo hana katika kichwa chake? Je, ni mwanamke kweli?
Sahihi kabisa unayosema.
Kwa mimi kiukweli, kama kweli wewe umetambua kosa lako, basi haina shida mwanangu, mimi na wewe fresh. Wanaume siku zote wagombani kisa demu ambaye eleweki.
Na mimi nimesukuti nikasukuti nikasukuti kichwani humu nikasema, sasa mbona hapa kama tunakwenda umbali mrefu alafu tunarudi na makopo? Kwa sababu ukimwangalia msichana mwenyewe tuna maadili yale hana, usitaalabu ule hana, yani yupo tu, yupo tu.
Yeah. Mimi nimekuelewa ndugu yangu, hakuna tatizo.
Basi mimi ninashukuru kama wewe lazima unielewe kwa sababu ni mtu mzima tu unajielewa bwana.
Kweli.
Basi mimi ninashukuru kwa kuitika uwito.
Basi sawa, ngoja nifanye mambo yangu mengine mbele huko.
Hapo mimi ninaotea kwanza jua hapa.
Tunasema msalimie shemeji yetu Sofi.
Nataka haya, hamna tatizo. Kwa sababu anasemaga kwamba naonaga watu hawakai juani. Sasa mimi leo ninataka nikae juani kutwa niangalie chipi mtu ambacho nacho kaweza kuzulika.
Nafanya experiment hapa. Hapa leo ninakaa ninaota. Nalikomoa. Na linawaka. Wewe waka hapo sitoki. Nafanya.
Unajua Sharo, yule mwanamke gari la kijiji, inavyosemekana yule mwanamke anaumwa.
Ndio.
Na kama yule mwanamke anaumwa, inavyosemekana anakuwa ana vidonda vidonda humu.
Vidonda
Na kama unavyojua yule haya, yule mwanamke katika hichi kijiji hakuna mwanaume ambaye yule kambakisha, wote wamefanyaje?
wamepita.
Wamepita. Mimi mwenyewe nimetembea naye, lakini nimetembea naye kwa zana kulibali. Nimeeleka vizuri au bado? Kitu ambacho kimenichanganya, je, kwa wenzangu inakuwaje?
Ndio.
Na yule inavyoonekana sio ukimwi.
Mbona kama haniingia akilini?
Kwa nini?
Kwa vidonda vile nilivyokutana naye juzi kati, mbona kama dalili za ukimwi zile?
Hapana. Hapana, kwa sababu mimi ninavyoona yule kalogwa na yule hajambakisha mpaka mwenyekiti.
Mwenyekiti tena?
Oye, shanga yule hadi mwenyekiti katembea naye.
Ah, subhanallah. Kweli hili gari la kijiji. Kwa hiyo kumbe ilikuwa nimebakia mimi tu.
Wewe hata sijui bana nani wewe Mpemba kama hujafanya mambo, kwa sababu nakuelewa na wewe uko vizuri sana kwenye mambo yetu.
Ah. Mimi hata kumsogelea naona aibu.
Hadi dalali.
Baba, jiangalie kama ni ukimwi na hukwenda na zana, basi na wewe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hapana bwana, hapana. Kwa sasa tufanye vizuri.
Basi poa.
Sasa na hizi mbao wangu inakuwaje sasa?
Ah, hii tunajua tunapigia tufali hapa site.
Ah, okay. Basi fresh, mimi hapa nataka na mimi mnanipa kibarua.
Poa basi, hamna noma kaka.
Poa.
Mama, unaona mwanao hali nilokuwa nayo. Nahisi kukata matumaini kabisa mama yangu.
Mwanangu,
Naomba unisamehe mama yangu.
mimi nishakusamehe mwanangu.
Naamini ningekusikiliza wewe, isingenikuta alonikuta mama yangu. Nilijiona mimi ndo mjuaji, kumbe napotea. Naumia sana mama yangu.
Pole.
Nimekupa aibu kubwa sana hapa kijijini. Mbona hii ndo adhabu ambayo nastahili kupewa?
Queen, pole mwanangu, usiseme maneno mengi, bado utaishi. Utapona tu mwanangu, wala usijali, utapona mama, umesikia?
Usiseme hivyo Jei. Naona kama ni dalili zangu za mwisho. Mungu sio kama ndo kufa rafiki yangu.
Pole. Pole.
Sina matumaini ya kuendelea kuishi kwa hii adhabu nayoipata. Amina. Mama,
Pole mwanangu, pole. Pole, pole.
mama yangu, nitamani wanakijiji wote waweze kunisamehe ili nakoenda nipokelewe kwa amani mama yangu.
Queen mwanangu, utapona. Kuugua sio kufa mama, umesikia?
Mama,
Utapona mama, utapona mwanangu, utapona.
mama, Amina, naumia sana.
Usiniache Jei.
Mama, miguu inaniuma.
Mnyoshe
Kiuno. Mama, kiuno.
Pole, pole sana mwanangu, pole, pole.
Mama, kiuno kinauma mama.
Nyoshe kidogo, nakupa mfano hivi. Kidogo kidogo nyoshe. Pole mwanangu, utapona.
Mama.
Pole mwanangu, pole mwanangu. Pole, pole. Pole mwanangu, pole, pole. Queen. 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 Queen, Queen.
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 Queen mama. Queen.
Queen. Queen.
Queen. Queen. Queen. Queen, Queen. Mamangu.